Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV Online, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambapo leo Al Fatah imepiga kambi katika kijiji cha Kijibwe Mtu, ambapo katika kuendeleza yale majukumu ya Al Fatah Charity ya kugawa misaada ya aina mbalimbali. Leo tumefika katika kijiji hichi kwa ajili ya kugawa msaada wa nguo. Ziara hii haikuanzia hapa. Ziara hii imeanzia katika kijiji cha Mgonjoni, mkoa huu huu wa Kaskazini Unguja, ambapo Al Fatah Charity walipata nafasi ya kugawa msaada wa nguo, na tumekuja hapa katika kijiji hiki na tutazungumza na baadhi ya wanakijiji kuona furaha yao ya kupokea sadaka hii.
Tunashukuru sana kwa kutuletea nguo hizi, tutapata kufaizika pamoja na watoto wetu. Sihaba, tunashukuru sana, na siku nyingine waje tena, wasitusahau sana, kwa sababu hapa huku kwetu hakiji kitu chochote isipokuwa leo. Tunashukuru sana kwa wafadhili kutukumbuka kuja hivi.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni, akuongozeni, akupe roho ya imani hivyo hivyo kwa uwezo wake Allah tunemeke sote pamoja na nyinyi na pamoja na sisi watoto wetu.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, nimepata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa Al Fatah Charity ambaye pia ni mshughulikiaji mkuu wa ugawaji wa misaada hii katika vijiji mbalimbali ndani ya visiwa vya Unguja pamoja na Pemba. Na hapa nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na shughuli hizi.
Maeneo wanaoishi huwezi kuamini kuwa wanaishi watu, lakini miundombinu hakuna. Kwa kufika huku wewe mwenyewe umeona shughuli ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu imefika kwa watu ambao wanastahili, ambao wako maeneo ya ndani zaidi, na misaada hii wameipokea kwa mikono miwili na tunatarajia itawasaidia kwa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo lengo letu limefikia pahala ambapo ndipo tunasema alhamdulillah. Changamoto kwa kweli ni usafiri. Hizi gari tuna kodi, lakini pia licha kukodi hazina uwezo wa kufika katika maeneo hayo. Kiukweli tunalazimisha. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa kwa kweli ambayo tunaiona juu ya kuweza kuwafikia ndugu zetu. Na Al Fatah inagusa maisha ya Uislamu siku hadi siku. Lakini wengine pia tunashindwa kuwafika, hatuna bajeti ya kuwafika, lakini pia hatuna gari zenye uwezo wa kuwafika ndugu zetu kutokana na maeneo ambayo wanaoishi. Wito wangu kwa kila mwenye imani. Unajua sisi tunashindana, mtu ana kanga 60, ana vitambaa toka harusi yake, leo ana watoto 6 hajawahi kuvishona. Lakini wako ndugu zetu wanahitaji. Angalia wewe, zunguka hapo uone hali za watoto, mavazi yao na walivyokuja hapa. Kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo niombe jamii, huenda wao hawezi kufika huku, lakini Al Fatah inafika. Nguo hizi unazoziona leo tumezitoa katika maeneo mbalimbali, tumezikusanya takriban miezi 6-7. Huwa tunaanza kuchukua moja moja, tunakusanya tunakusanya mpaka tunapata kitu, tunakuja nacho shamba au tunapeleka Pemba. Kwa hiyo tuiombe jamii itusaidie, jamii tuwezeshe. Mtu popote alipo duniani anaweza kutuma nguo, anaweza kutuma misaada kama hii na itafikia jamii kama leo ambavyo wanavyoona. Kwa hiyo tuiombe jamii pia upande wa mavazi waendelee kutunga mkono. Nguo, masafu, kama leo tumeenda katika shamba mbalimbali, hata juzuu wanafunzi hawana, misahafu hawana, nguo za kuvaa kwenda pale madrasa hawana. Mtoto anakuja na nguo imechanika chanika, kaptura, anakuja kusoma Qur'ani. Kwa kweli hii hali inasikitisha, na sio kwamba wazee wanadharau elimu ya Qur'ani, uwezo hawana. Umejaribu kuangalia nyumba zao, wanakaa katika nyumba za miti, nyumba za matope. Kwa kweli kila unapowaona unahisi hawa ni watu ambao hawana uwezo wa kufanya lolote. Kwa hiyo jamii tuendelee kushirikiana na hatutupi, bali tunaweka katika Banku Rahman.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama ulivyopata kumsikia mkurugenzi wa Al Fatah Charity amezungumza mengi, lakini kubwa ni hili la kwamba kutoa ni imani, kutoa si utajiri, bali kutoa ni moyo, na kama unavyoona kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuweka, na bila shaka utakwenda kulikuta hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeziona furaha za watu wa vijiji hivi ambavyo tumevitembelea. Umepata nafasi ya kupata nguo. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Al Fatah TV, usisahau kuwekeza kwa ajili ya Allah na kuwakumbuka watu waliokuwa katika maeneo mbalimbali. Kutembea ni kuona, basi kuona yenyewe ni kuangalia binadamu wanaishi vipi na wanataka msaada gani. Kutoka Al Fatah TV, mimi ni Khairat Haji.